Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, kwa wale ambao mnafuatilia Gilly Bonny Online TV, mtakumbuka kwamba Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 10 2018, taarifa inayomhusu Cyprian Musiba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya CZ, yani Information and Media Consultant Limited, kampuni ambayo inamilikiwa na Cyprian Musiba mwenyewe inayochapisha gazeti la Tanzanite. Aliweza kutoa taarifa inayotaja vigogo kama 14 hivi hatari kwa nchi, na akawataja ndani kulikuwa na kina Zitto, kuna kina Bernard Membe, kuna Hawa Ghasia, kuna kina Lazaro Nyalandu, kuna kina Nape Nnauye, kuna katibu mkuu wa zamani wa CCM Abdulrahman Kinana na wengine wengi ambao aliwataja kwenye ile listi. Watu wakawa wanasikilizia kwamba labda serikali pengine ingechukua hatua gani kuhusiana na swala hili. Bwana, sasa mara baada ya kutaja hiyo listi ndani akiwamo Zitto Kabwe kama nilivyokuambia, Zitto baada ya kusikia hiyo taarifa akaenda moja kwa moja kwenye Twitter yake na kutweet kwamba shirika la umma Air Tanzania ndilo linalofadhili gazeti hilo linalotutukana na kuzushia viongozi mbalimbali na wastaafu wenye heshima kwenye nchi yetu. Hutasikia TZ msemaji mkuu anakemea gazeti hili kwa sababu ni kandarasi ya serikali na juzi tu wamelipwa shilingi milioni 100 za matangazo. Narudia, Zitto ana tweet kwamba shirika la umma Air Tanzania ndilo linalofadhili gazeti hilo linalotutukana na kutuzushia viongozi mbalimbali na wastaafu wenye heshima kwenye nchi yetu. Hutasikia msemaji mkuu anakemea gazeti hili kwa sababu ni kandarasi ya serikali na juzi tu wamelipwa shilingi milioni 100 za matangazo. Sawa. Sasa baada ya Zitto kuweka taarifa hiyo, basi watu wengi wakawa wanasikilizia pengine msemaji wa serikali angeongea au nani ambaye angetoa taarifa inayohusiana na tukio hilo. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya pengine niseme, waziri wa habari Dr. Harson Mwakyembe yeye akatoa agizo kwa idara ya habari maelezo kumhoji mmiliki wa bodi ya uhariri ya gazeti la Tanzanite kwa kuandika habari vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa yenye tuhuma za kisiasa dhidi ya viongozi mbalimbali. Waziri wa utamaduni na wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harson Mwakyembe anasema habari iliyochapishwa na gazeti hilo la kila siku la Tanzanite la Jumatatu ya tarehe 29 Oktoba 2018 lenye habari zenye tuhuma za kisiasa dhidi ya viongozi kadhaa haziakisi msimamo wa serikali, na ameagiza mmiliki wa bodi ya uhariri wa gazeti hilo waitwe mara moja idara ya habari maelezo kujieleza kuhusu msingi wa habari hiyo. Dr. Mwakyembe ametoa ufafanuzi huo mchana wa Jumapili wa Jumatatu mara baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuelezea kushtushwa kwake na mwenendo wa gazeti hilo kuchapisha habari zinazoibua tuhuma za kisiasa dhidi ya baadhi ya viongozi nchini wakiwemo wabunge na kusababisha taharuki kubwa katika jamii. Gazeti la Tanzanite linalotolewa na kampuni ya CZ ina Information and Media Consultant Limited ya Dar es Salaam linalomilikiwa na Cyprian Musiba, katika toleo lake la 254 limeandika katika ukurasa wake wa mbele habari yenye kichwa cha habari kinachosomeka vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa, ambayo inawataja viongozi kadhaa wa kisiasa na wafanyabiashara. Baadhi ya viongozi waliotajwa ndani ya gazeti hilo ni pamoja na katibu mkuu wa zamani wa CCM Abdulrahman Kinana, alafu yuko Zitto Zuberi Kabwe, yuko Bernard Membe, yuko Hawa Ghasia, yuko Lazaro Nyalandu na wengine wengi ambao aliwataja kwenye hiyo listi. Na bila kumsahau Nape Nnauye naye alitajwa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo listi ambayo alitaja huyu bwana, na sio hao tu, alitaja wengi kweli, si ndio bwana? Lakini nimekutajia tu hao baadhi ambao wanafahamika na ni maarufu. Kwa hiyo tayari serikali imechukua hatua katika swala hilo, na tusikilizie kitu gani ambacho kitaendelea baada ya hapo. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Taarifa kama hizi na nyinginezo utazipata pindi ukifanya hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.